Wewe hapo ulipo, wewe ni mrembo. Mbona usiende fata watu wengine wa pesa mamilionea wakakuoa? Wewe una lazima na mimi?
Nakwambia kama mimi ni enzi zangu. Yule mimi ningekuwa tayari.
Yule baba yenu simwamwona kila kukicha, yeye bado ni mdogo, hakui, hazeeki, bado ni mtoto tu.
Ona mimi kama ningekuwa India, mimi ningekuwa nimezaliwa India. Mimi ningekuwa kina Sharwani, mimi nakwambia kweli.
Unajua kama mimi nimechoka nayo tabia yako.
Ah, mke wangu. Kama umechoka, nenda likizo ama uende retire kabisa, beba mizigo rudi kwenu.
Napata wapi mimi mfano mzuri wa kufata kama wewe mwenyewe unatuongoza hivyo? Wewe mwenyewe ni mfano gani unatupatia baba?
Watoto wana haki ya kukulaumu kabisa kulingana nayo tabia yako ulionayo.
Jack, mbona una hasira hivi lakini?
Sitaki kujua cha Jack wala cha nini. Ingia ndani uchukue vitu vyako, kusanya, utoke hapa.
Sasa mimi nikiona mtoto kama yule bwana, wewe wabembea bembea naye aniuma.
Lazima upatie moyo wako nafasi ya kupenda tena.
Au pia mimi nataka kuwa lover boy kama wewe. Nataka kutesa.
Mimi nikamwambia mwalimu, mimi nimekuja kusoma lakini karia yangu ni mapenzi.
Ukitoka nje wewe ndio sonko huko, kila mtu akumapatia.
Nitakupiga kikweli?
Nakwambia nipige, kwani kuna kupiga cha urongo?
Nahisi nakupenda tena sana kutoka kwa moyo wangu.
Oh, dunia oh, ingelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, mimi nahisi.
Sasa mimi mzee Kalama,
Naam bwana.
Kilichonileta hapa kwako mimi ni matatizo.
Matatizo gani bwana?
Kuna mwanamke yuanisumbua sana sana.
Mke wako au mwanamke?
Sio mke wangu. Ni mwanamke tu nje.
Sasa
Sasa yule mwanamke mimi kila nikimfuata yule mwanamke hataki mambo yangu kabisa. Hataki mambo yangu, hataki kunisikiza. Hata hapa juzi juzi tu pia aliwahi hata kunikata mbao mimi. Tena ya kisawasawa, yani kunionyesha kuwa hataki mambo yangu kabisa. Sasa yule mwanamke mimi nampenda sana sana, lakini na shida. Sasa nikasema acha nije nikufuate wewe, pengine waweza kunipa ushauri zaidi.
Sasa sikize kwambie, mashauri ambayo ni mazuri ambayo ni mpaka yule mwanamke akupende, si ndio? Mimi nitakwambia kitu kimoja tu. Wajua mwanamke ni rahisi sana.
Ndio.
La kufanya ni hivi bwana. Wewe nenda mpaka dukani. Ukishafika dukani, chukua dera moja na gora moja ya leso.
Ndio.
Ukishachukua vile, naenda. Ukienda kushampatia hivi tu, basi mambo yatakuwa mazuri.
Mzee Kalama, mimi nishajaribu kila kitu. Kila kitu hivi ninavyokuelezea. Hakuna kitu yule mwanamke mimi sijampelekea. Yule mwanamke nishampelekea samaki akawatupa. Nishampa pesa yule mwanamke akazitupa. Yule mwanamke nishampelekea mpaka viatu. Hakuna kitu changu alikuwa yopokea. Amewahi hata kunipiga bwana yule mwanamke, nakwambia. Na mimi wanisumbua bwana.
Ukupiga kofi?
Napiga mpaka chini nikaanguka bwana. Na mimi bwana yule mwanamke yuko katika moyo wangu. Ndio nikasema wacha nije kwako.
Sasa
Maana najua siku hizi mambo ni mengi. Na kwa vile wewe umeshanitangulia mkubwa wangu, najua lazima hizi njia zingine wewe unazijua.
Ndio.
Sasa ndio nikaja nikasema, unajua kuna hii mambo ya muhaso kwa wanawake.
Sasa
Nilikuwa nauliza kama pengine kuna mtu unamjua. Yuko wamjua?
Ndio.
Waweza kunipeleka?
Kuna mzee mmoja wetu Gharama. Huyo ni mzuri sana. Mimi nitakupeleka kule.
Kwa gharama. Labda nitashukuru sana. Nitashukuru sana. Tena nitashukuru sana.
Sasa wacha kachukue shati nivae twende zetu.
Kabisa. Haya. Nitashukuru sana.
Dr. Eric.
Yes, Madam Abby.
Nimeweza kufika hapa ili niweze kuwasilisha barua hii kwako.
Niweze kufika nikupatie kabla hujaondoka kushughulikia mambo mengine. Yeah.
Mbona hivi tena?
Dr. Eric, nilionelea niweze kuresign ndo niweze kufanya mambo mengine. Kuna mambo mengi muhimu yako mbele yangu ambayo pia nastahili kufanya na yana kipato kizuri pia. Ndo nikaonelea niweze kuresign.
Hiyo ni muhimu na tunaheshimu maamuzi ya mtu, lakini katika ya maamuzi uliyofanya, jua hadi kufikia maamuzi haya sija kuona na tofauti yote na mtu yoyote, aidha kwangu mimi ama mfanyakazi mwingine yoyote yule. Abi, tumeona kazi yako ni kazi ambayo ni nzuri, unahudumia wagonjwa vizuri. Kuna wale wengine hata wakija hapa wakikukosa, labda uko katika hali ya mapumziko, huwa wananiuliza maswali mengi. Huyu Abi yuko wapi? Na si Abi yuko wapi? Sasa hivi kama ni mambo na barua hii kweli itakuwaje? Tumeshakuzoea, tumezoea kufanya kazi na wewe, umekuwa mtu wetu wa karibu, tumekupenda, kazi yako tunaipenda. Ama labda malipo hayakuridhishi, ama labda nilikukosea mahali.
Hata malipo yanaridhisha tena sana. Hakuna ambaye nimekosana naye, lakini nimesikia tu moyo wangu unataka kufanya mambo mengine
Kwa hiyo hayo ni maamuzi kutoka moyoni kwako.
kabisa.
Okay, sina la zaidi kama ni maamuzi kutoka moyoni mwako, japo nimepokea jambo hili, sina jinsi, maana ni maamuzi yako, na kama unaenda mahali for green pastures sitokulaumu, ila ujue tutakukosa sana. Na pia zaidi ya yote, ukiwa kule usitusahau, unajua tumekuzoea, umekuwa mtu wetu wa karibu.
Ni kweli
Kwa hiyo basi hata kama ni mawasiliano tuwe tunawasiliana, tukikuhitaji kwa msaada, hata kama ni over the weekend. Najua hata kama unaenda career tofauti, lakini ujuzi bado uko nao, hauwezi ukatoka.
kabisa, hawezi toka.
Tukikuhitaji tafadhali usisite kuitikia mwito wetu.
Ni sawa daktari,
Sawa, na sababu hiyo nadhani bado kuna malipo yako bado utayapata, tutakulipa tu mwezi mzima, halafu na hata mengine kama kuna yale ya, si unajua tena soda hapa na pale, maana umekuwa mtu mzuri sana kwetu.
ni sawa, ni kweli,
Ila nachokuomba tu tafadhali usipotee sana, ukipata muda utupitie na tuendelee kushirikiana. Uko pia ukiona mazuri zaidi, ukiona nahitajika, usisite kusema kuna dokta wangu kule Eric yuko vizuri, na mimi nitaitikia.
ni sawa daktari, ni sawa.
Ni sawa sawa. Nimeshukuru na kwa ukarimu wako na ustaarabu wako na hatua uliyoifanya, sababu labda ungekosa kazi wiki mbili tatu ufiki mpaka nikuulizie, ingeni touch, lakini sababu umefanya ustaarabu na ukafuata ule utaratibu, basi nashukuru. Mimi nakuombea kila laheri kule uendapo, bidii uliotuonyesha hapa katika hata ile career nyingine pia kuonyesha bidii hivyo hivyo, na nakuombea Mungu, palipo Mungu na bidii, na hakika utainuka zaidi, na mimi nitafurahi zaidi nikiona umeinuka zaidi na zaidi.
Amina, amina. Dr. Eric, utaniruhusu mimi niweze kwenda, tutazidi kuwasiliana.
Yes. Lakini hata kabla uende, wacha nisahihishe hii kitu.
Naam. Okay.
Utapitia kwa receptionist, uache kopi hapo, alafu hii utaenda nayo, lakini nakuombea kila laheri.
Yes. Okay. Ni sawa. Asante sana.
Asante.
Nashukuru eh.
Haya, sawa.
Wakati mwema.
Haya.
Jack. Jack. Jack, jamani, walala na jua kali hii.
Ah, choka.
Uchoka eh? Ah, pole. Unachokeshwa na nini tena mchana huu wote?
Shughuli tu hapa.
Za nini tena?
Karibu.
Asante. Niambie, shughuli zipi hizo za kuchokesha hivyo?
Poa. Ni kuchoka choka tuna uchovu wa baharini.
Pole.
Huu msimu mawimbi ni mengi kule. Sasa kupiga ile kafia ile hivi hivi ndio dau lipate kwenda mshike samaki, basi ni uchovu, ni kazi.
Naelewa, naelewa. Na sasa mi sitaki tena ufanye kazi za kuchokesha hivyo. Ah, sasa hivi itanibidi niende nikubandikie maji kidogo, nikutafute mafuta mazuri, nije nikukande kande mwili vizuri ndo
Basi itanisaidia sana.
mwili uweze kuwa relaxed.
Itanisaidia.
Ah, tena sana. Mi sitaki uchoke choke. Kuna kazi ambazo tuweza fanya lakini pesa zaingia bila kuchoka sana, wajua.
Haya.
Lakini ya kuvua hii Lazima utaiacha hiyo.
Nitafanyaje? Wenyewe walisema usiwache mba chao kwa msala upitao. Sasa nitafanyaje?
Kweli, kweli kabisa, hiyo inaeleweka kabisa.
Kila kitu huenda kwa wakati.
Sasa,
Haya, mbona huku huku?
kwa sababu ya jambo moja tu.
Jambo gani?
Nilikuwa nataka nisafiri nyumbani.
Oh. Kwa wazazi?
Kule bara. Niweze kwenda kuelezea kuwa nimepata kipenzi changu.
Ni jambo la busara.
Yeah, mahali imefikia inanibidi tu nifanye hivyo.
Lazima pia wazazi wajue hili jambo.
Kweli, kweli kabisa.
Sababu si dogo kama tunavyofikiria.
Sasa itanibidi kutumia ndege.
Kwani utatumia basi?
Basi inachokesha, alafu pia inatumia muda mwingi. Sasa wajua ndege na basi, ndege inachukua the shortest time possible, only 45 minutes nitakuwa nishafika. Lakini basi kuanzia saa asubuhi mpaka kitu saa 12. Huo uchovu utakuwa mwingi sana, alafu nikiangalia Jack hata kwa karibu kukanda huu mwili. Sasa afadhali nitumie njia ile ambayo itafanya bado nisikie niko sawa.
Ya. Mimi kukuuliza kote nilikuwa nafikiri pengine utaenda na basi ndio. Na mimi nitoe kavumbi kidogo ukaa hapa nyumbani namna hii.
Hata usijali, hata hutaenda na basi. Basi ya nini? Ni ndege, nitataka usafiri na ndege.
Ah. Mimi Jackson mimi.
Kabisa wewe Jackson wewe.
Basi ndani ya ndege. Ni hapa tu huko juu tu. Naweza sema ni
Twaona kule chini. Sasa tukiwa kule juu tunaona wale marafiki zako wale ambao wavua nao. Wale kule baharini.
Ah, nami nafungua dirisha nitoe kichwa.
Basi huwezi fungua dirisha kabisa.
Kweli? Ah.
Huwezi kufungua dirisha.
Ningekuwa naweza kufungua hiyo.
Utawaona tu lakini
Ningewa haya basi sasa nishave.
Lazima pesa zikuzoee. Lazima.
Ah, nitafurahi.
Hii mambo ya kukaa kijijini hii, lazima tutaiondokea.
Mambo yakibadilika nitafurahi abi.
Tena sana, zaidi, zaidi na zaidi.
Nitafurahi sana. Inshallah.
Sasa itakuwa ni bora wazazi waweze kujua, na wakishalijua hili jambo, mi naamini watatupatia baraka zao.
Sababu jambo la maana lazima pia watupatie baraka zao.
Kweli.
Ili na sisi tukifanya mambo yetu yapate kufunguka.
Ni kweli kabisa.
Unajua kama mzazi atakuwa na kinyongo basi mambo yenu kuyafanya yatachukua muda, yarudi yale yale.
Inakuwa ngumu kweli kabisa ya kuvua. Shetani ashindwe. Maana huko haturudi, lazima tufocus kwende mbele.
Bas, naamini tutafanikiwa.
Yeah. Kabisa. Sasa ulikuwa ushakula lunch?
Ule unga ulikuwa umebakia asubuhi hapa. Nimemtengezea huyo jamaa.
Kwa hivyo ankula
Kauji, lakini mimi mwenyewe najua tena kwa siko.
kauji, si uji, ni kauji.
Abi kwa sababu na mimi mwenyewe ndio siko sawa.
Kumaanisha ulikuwa kidogo. Hata usijali Jack, kwa sababu nimembebea Cerelac, nimembebea maziwa, nitaenda nimtengezee atakula shibe kabisa.
Atafurahi huyo.
Na wewe nikuandalie chakula kizuri kabisa, si ndio?
Kabisa. Kama kawaida yako.
Wacha nikakuwekee juice kidogo uendelee na kupunga upepo hapa eh?
Haya, kwani ukuja naye Joyce?
Si Joyce nawe, juice. Oh, Joyce nambeba afanye nini hapa?
Haya, sawa. Haya niekee.
Mi ya bi tosha.
Bibie.
Ndo maana.
Utaniwi.
Ngoja nikuletee juice.
Haya, alafu mwangalie huyo kama ameshaamka huko. Maana saa nyingine akishaamka kuta kama hakuna mtu basi ni fujo hapo. Haya. Nini? Huyo kwenye mwewe huko. Ah, asante. Asante. Oh. Job. Job, mimi sikuwa najua kama kuna true love.
Unamaanisha nini?
Mimi tangu nipatane na Abi sikuwa na hisia za mapenzi juu ya Abi. Lakini cha kushangaza Job, Tangu huyu Abi aanze kuja hapa mara kwa mara, hivi sasa imekuwa kwa ikifika mchana Abi, kila nikikaa Abi, moyoni mwangu ndani ya roho yangu saa ingine usikia mdundo hivi Abi. Huyu Abi ameniingia kila mahali. Mbona wacheka Job?
Unajua najaribu kufikiria kuwa tiba yangu kumbe imefanya kazi. Mimi nilikuwa nikikwambia saa zote achana na mambo ya Subira.
Mapenzi bwana.
Huu ukurasa, fungua ukurasa mwingine ndio huu. Wewe ulikuwa umekazana na yule mwanamke mpaka nikaona kama alikuwa amekuroga, sijui. Sasa angalia.
Basi tukiwa hapo hapo kwa Subira, amini usiamini, saa hizi hata fikira zake hazimo tena, zaenda zikitoka.
Maanake hata kidogo umebadilika afya hata rangi bana. Ungekuwa bado kidogo wewe kama maiti.
Abi huyu, Abi sasa huyu. Eh?
Sasa sikiza nikwambie. Umeelewa? Bahati huja mara ngapi?
Mara moja juu. Wamaanisha nini?
Ushanaelewa. Kwa sababu kuna wakati ulikuwa mpoteze huyo mtoto. Umekumbuka wakati nikikwambia wachana na stori za Subira.
Aha.
Huyu mtoto alikuwa akija hapo unamtimua. Si ndivyo ukisema hutaki kumuona.
Kweli sikuwa na hisia zake. Kwani nitakuficha mimi?
Na si mimi peke yangu hapa mtaani karibu watu wengi walikuwa wanasema yule Subira amekuroga.
Ah.
Sasa angalia umechange. Huyu mtoto mshike. Mkamate.
Hapa amefika.
Wacha nikwambie tu ukweli.
Aha.
Jaribu kufikiria huko nyuma kuhusu uvuvi. Saa nyingine unatoka kule hakuna samaki uzunguka mtaani, wewe wasimangwa.
Mateso.
Ha?
Kumbuka?
Mpaka ulikuwa ukienda kila mahali huko unachekwa wewe ukizunguka na samaki zako. Umeelewa?
Naelewa?
Sasa huu ni wakati wa kula minofu. Nyama, kuku, nini. Huyu mtoto si kama wetu wa huku. Huyu yuko tofauti, unamwona?
Eh? Ah.
Hataki maneno mawili matatu kizungu kimetoka.
Eh.
Umeelewa?
Hata mapishi yake nini, chakula anavyokuandalia, yani shughuli zake zote tofauti na Subira.
Sasa rafiki yangu, it takes courage to love again. Kwa hivyo amka.
Sawa.
Kuwa kupe sasa.
Wewe Job utashangaa. Ile bidii nitakayofanya juu ya Abi, utashangaa.
Mimi nilikuwa nikikusaidia, unaniona labda mimi
Wakati ule bwana waliosema love is blind hawakukosea.
na ni kweli. Ndio maana wewe ulikuwa na upofu na yule mwanamke.
Lakini sasa ishatoka hiyo. Abi kwenye chati.
Kwa hivyo ushauri wangu fanya kazi.
Ah. Job na Saidi.
Naam.
Jamani aliyesema Mungu akitaka kukupa kuandiki barua, eh? Hakuwa mjinga.
Ndio unamaanisha nini?
Uliza namaanisha nini? Mimi maisha yangu hivi sasa ndio maskini bye bye.
Mbona sipati picha?
Mtaipata picha. Saidi utaipata picha na Job utaipata picha. Kwa sababu mimi sasa maisha yangu sasa mimi itakuwa ni kupiga tu nini ile stampede sijui stampede sijui nini ile.
Stamp bwana, stamp, rubber stamp wewe.
Una hiyo sasa wapiga huku ni kompyuta, huku sijui recipe, sijui huku nini nini.
Kompyuta.
Yale maisha naenda ishi mimi sasa basi itakuwa tofauti kabisa.
Basi usije ukaenda ukaaibika huko, wewe ni kompyuta.
Hiyo itakuja yenyewe. Itakuja yenyewe.
Sasa kwa hivyo ina maana ndio ushaua kenge hivi.
Ah, nimeua mburukenge wacha kenge. Ah. Haya maisha bwana haya. Ukiyazoea haya. Ah, sawa.
Kwa hivyo bye bye mkeka sasa. Hamna tena kulala kwenye mkeka.
Sasa mimi nitafanya hivi. Ile neti yangu ya uvuvi Saidi, lile kapu langu lile samaki, wewe Jobu. Ndio siwatupe. Alafu nakuuliza hivi Jobu wewe. Pengine mimi nikienda kule mjini, wewe unataka nikufanyie nini wewe?
Mimi kile kitu utakachoona kitanifurahisha kikubwa nataka unifanyie, lakini mimi bado nataka nibaki hapa kijijini.
Haya, angalia huyu.
Mimi nataka bado nitese.
Wewe unataka kutesa tu Tesa na ubadilishe maisha yako, si utese uteseke.
Sija spoil mimi bado. Mimi bado sija spoil mzee.
Spoiler.
Sasa Jackson wewe umemuuliza huyu. Lakini mimi bado hata nilikuwa naja pale pale. Kwa kuwa wewe unaenda mjini na unajua mimi na wewe ni mimi na mate. Wewe tuachane ndugu, wewe ndugu yangu tuachane. Sasa wewe unaonaje pia uko mimi nami ukanitafutia nafasi bana, mimi ukanibwaga pale.
Wewe ni sawa kama vile mtu anachawa. Yeye ataka kuwa chawa, lazima aeke mate. Sasa wewe ni mtu wangu wa karibu. Ni lazima nikuchukue mimi wewe.
Hapo sasa.
Mimi nitakubeba wewe.
Sasa umesema sasa.
Yaani Jackson hapa, Saidi hapa.
Sasa unaona.
Mambo ya kinoga, yeye atakuja mwenyewe huyu.
Wewe baki mjini tu.
Yeye atakuja mwenyewe. Wewe mwache tu hapo.
Wewe baki hapa tu nini mashambani.
Ah,
Wala sisi tukale raha mbele mbele.
mi ni asla, mi sina wasiwasi. Kwanza wajua vile mtatoka, kuna vitu ambavyo mlikuwa mwanipinga pinga navyo.
Vitu gani?
Nitavipanga. Wewe mwenyewe wavijua, na kuvipata ni rahisi.
Wewe angalia mambo mitatu huyu. Shida yake ni hiyo tu.
Hiyo ndio shida yake.
Lakini
Watu angalia hela fulusi.
lazima pia nawe haki ya mwili sio?
Lakini kweli watu toka mbali bwana.
Eh?
Watu toka mbali.
Huyu twajamletea huko ashamwagiwa maji moto.
Lakini mimi nahuzunika sana ijapokuwa najua unaenda kule. Na ni kama hivyo wanavyosema leo kesho unamchukua Saidi. Yenyewe nitabaki peke yangu, lakini naona kama kuna kitu nitakuwa nakosa hapa ndani yake.
Kitu gani hicho Jobu tena?
Wewe huwezi kufikiria ule ukaribu tulikuwa tumezoeana hapa na nini, alafu leo najikuta niko peke yangu.
Ndio huko
Saa nyingine yule mama alikuwa akichemka pale, nikija kwenu at least mlikuwa mnaniliwaza namna ile. Nitakuwa na wamisi yenyewe, nitawamisi yenyewe.
vitu badilika, mambo badilika.
Itachukua time kweli, lakini itachukua time, itachukua time
Kama vile kidonda huchukua muda kupoa.
yenyewe. Tunawatakia la heri, maanake najua kufanikiwa kwako wewe mdogo wangu ndio kupata kwangu mimi.
Mbona mimi unanisahau bana?
Maanake sasa
Ndio kupata kwetu sisi.
Ndio kupata kwetu yeye.
wewe si umeenda wewe sasa wajua, lakini sasa mimi leo ningekupigia simu nikwambie bwana sina kitu, mimi najua alfu na nini maanake kabisa sasa hiyo hiyo, ijapokuwa tuenda zitolea mbali kule, lakini najua zitaingia saa hiyo hiyo.
Sasa hapo hapo message message uangalie hapo hapo. Ndio hivyo. Mimi siwezi watupa nyinyi watu wangu.
Sasa huo ni upande mwingine utakuwa kidogo unasaidia, kama vile kwa twaenda tukosa samaki nini. Yenyewe mdogo wangu,
Mwanzo sasa kufikiria kabisa mambo hayo.
kwa kipindi hicho kitambo wewe ndio unaona vipi, tutakuwa tunamkosa huko. I miss.
Lakini msijali, tuko pamoja.
Sije ukatusahau bwana, watu hubadilika, watu hubadilika.
Sasa ndio mambo yatazidi kutanua. Kutanua, tupa tupa kila mahali. Alafu wewe nakutaka mjini.
Jackson, watu
Uje mjini.
Tazoea.
barabara zile. Lakini na hizo honi mpipi nini?
Eh? Au utazoea, ushamba wako utazoea. Wewe utazoea bwana.
Wewe wasema mimi mshamba, lakini najua mara ya kwanza ukienda kule utashikwa mkono.
Mjomba. Si nilikuelezea kuhusu yule muuguzi wewe?
Na sumuuguzi. Ala, ungeniambia tu kitambo ungeelewa. Hai.
Mjomba wewe ni mtu wa kusahau mimi najua.
Kazi ni nyingi na uzee pia unaingia ujue mjomba. Unatuonaje?
Kichwa cheupe hicho nakiona.
Ala. Hai.
Sasa huyo ndio yuanihamisha.
Ndio mwatoka naye. Ewa. Lakini mjomba nikuulize, huko unakwenda unaenda kwa madhumuni gani kwanza? Maana sikujenda mahali tu kwa kuwa umempata na kisha alafu mambo yakakoseke kule.
Mjomba, mimi ni mtu mzima na safari zangu sifanyi tu kiholela.
Naona
Nilikaa chini nikapiga hesabu na kama mafanikio yamekuja mjomba, mimi sina budi. Yule ni mwenzangu na amenishauri kwamba twende kule tufanye biashara, ni sawa.
lakini ujue ni mwanamke yule hujazaa naye, kwa hivyo mjulie sana. Unapoenda huko usisahau nyumbani.
Hilo ndio jambo la kwanza mjomba. Wewe waniona hapa nikuja kwa nani?
Umekuja kwa mjomba wako.
Kama ingekuwa ni mtu tu hivi hivi mjomba, ingekuwa nimeenda bila hata kujua nyuko nyuma.
Haya, ningekuomba kabla hajaenda au hamjaenda, umlete nimjue angalau siku moja, angalau tutapishana njiani.
Hilo usihofu mjomba.
Eh?
Nitalitekeleza kwa muda wake, nitalitekeleza.
Tena haraka upesi. Kabla hujaenda, ningeomba kabla hujaenda huko. Hilo likikupata kule tujue tutamshika nani. Wewe ni mtoto wa watu bwana.
Haina shida. Sawa mjomba, nitatekeleza ombi lako mjomba, wewe usiwe na shida.
Eh? Sasa nikwambie hivi. Kabla hamjaenda huko na huyu mwanao naye.
Huyu mdogo yeye hana shida. Huyu mama aliyepata sasa hivi ninavyokuambia, huyu muuguzi, huyu daktari, basi masuala ya mtoto ayaangalia vizuri sana.
Ni vyema sana.
Kwa hivyo hilo halina hofu.
Hana hofu. Haya, kitu ninachokuambia pia, ujue mwanamke ni mwanamke.
Nalokuambia au kushauri unapofika huko, mjomba, usileze damu, kuwa kama mjombako. Kitu chochote chaweza kuandama na yule mwanamke, penzi likavunjika. Fanya haraka, si unajua mjomba wewe, yule kitu rahisi na uwe naye ni kumpachika ujauzito, utakuwa ushamaliza udhia wote.
Mjomba, hilo kwangu sawa. Hilo kwangu ni sawa. Mimi mabao huyafunga mjomba ya uhakika. Kwa hivyo hilo sioni kama jambo la kunisumbua mjomba mimi.
Hili ninavyokuambia, ukichelewa akipata mwingine kule, utawachwa huko matani huko, shauri yako, utaanza kuhangaika ujue ndio wapi na ndio amekupeleka kule.
Ah, sawa, nitakufanyia bidii mjomba. Nitakufanyia bidii.
Harakisha mzee. Ukienda huko mjomba, hakikisha akija huku kimleta kwangu nikimjua au iko sawa.
Haina shida. Tamleta kanshiba.
Si ulete mtu tu hivi hivi kama rula.
Kazi lazima uione.
Ameshiba.
Sawa mjomba.
Ndio nataka mimi.
Mke wangu.
Mume wangu.
Tangu mimi nikuoe, yani sijawahi kuona, nimekutana na wengi. Yani wenye wanatembea wakiwa na viatu viko juu, wenye hawana viatu, lakini wewe nimekupenda tu miaka yote.
Ah, nashukuru, nafurahi kusikia hivyo mume wangu. Unaona mtoto wetu alikuwa mrembo?
Maana yake ndio hapo. Umenizalia watoto, wamekuwa wakubwa, wengine wamesoma, yani wamehitimu. Na sasa mi naona karibu watu washe, yani mapenzi yetu ya zamani yanoge.
Yarudi upya kabisa.
Kwa hivyo mpaka tutoke ndo mapenzi yanoge.
Ah, kabisa tutakuwa tunataka.
Unajua mkiwepo siku nyingine wakati mimi nataka kupatia mke wangu mapenzi, unaniita. Unaniambia unataka kile, unataka hiki.
Mume wangu tosha, tosha, tosha kwa leo.
Baba. Lakini kuanzia sasa nafikiri nafasi itakuwa imebaki kwenu tu. Maana hakuna tena kukuita sijui nipatie nini, nipatie nini. Kwa sababu nimeamua niache kazi yangu.
Kwa nini binti?
Kwa sababu ningetaka kuanza kuleta vitu vya electronics kutoka ng'ambo.
Wapi? Dubai ama China?
Exactly, Dubai.
Mimi nilijua tu mambo ya NASA, NASA ilikuwa itakupeleka wapi mwanangu. Maisha ni kama hayo. Ama semaje mume wangu?
Nakwambia kama huyu mtoto ni genius, wewe ndio mara mbili.
Ah, nashukuru sana.
Na ndio nimeishi na wewe kwa hiyo miaka yote.
Nashukuru.
Wewe unaona kama mchezo?
Ah, vizuri, mimi mimi kama mamako nilifurahi kabisa kabisa.
Mimi nasikia hata
Tena nilikuwa na surprise.
Tuambie na mama yako, sisi na mama.
Hata chai yangu itangoja kwanza.
Surprise ni kuwa nimepata kipenzi cha moyo wangu.
Hiyo ndio furaha ya kila mzazi mwanangu.
Bilionea.
Nani huyu?
Bilionea.
Ah, lazima, lazima. Huko huko nakupeleka na kwenda kuchukua electronics huko.
Ndiye amekupatia hii mambo yote mpaka ndege kila kitu.
Ngoja tuambiwe basi mume wangu.
Baba, ngoja usikize nawe. This guy is just a simple guy. Ni mtu ambaye he's down to earth, ni mtu ambaye hana mambo mengi, ila kitu ambacho nampendea, yani anatuliza moyo wangu.
Sasa
Vizuri. Na yafanya kazi gani basi?
Sababu ukisema ni mtu simple na anatuliza roho yako. Anatuliza roho yako namna gani? Yaani tungetaka nijue kama vile umeulizwa na mama yako. Ni mtu simple kivipi?
Mtu mwenyewe ni mvuvi.
Mvuvi? Mvuvi nini? Mvuvi nini? Ana kampuni ya mvuvi ama mvuvi? Mimi sijakuelewa mvuvi.
Anavua.
Toba mwanangu.
Yani anatoa samaki kwa mto.
Mimi nina chai yangu hapo, amenianzia mambo mazuri, kumbe ulikuwa utanitoa hamu.
Mami, ni ile unasema uvuvi.
Mwacha tueleze, labda amekosea.
Labda kutengeneza ama kutengeneza vitu vya kuvua samaki, ama yeye mwenyewe ndiye anatoa samaki kwa.
Mvuvi ana kampuni ya uvuvi.
Unajua kuna mambo mengine inashangaza mami. As much as nataka kukasirika, kuna mambo mengine hata unalia sababu ya furaha. Unajua naweza cheka sababu ya huzuni. Yeye ndiye anatoa samaki kwa mto.
Ana kampuni ya uvuvi. Wewe kwani unasikia mvuvi vipi?
Ama anatengeneza zile neti.
Sasa wafikiri mtoto wetu aweza na mvuvi huyu? Ni shirika gani ulikuwa unasema? Ah, shipping line.
Sasa nikwambia mtoto ni genius.
Ah, si mimi nimekuambia.
Na Mungu akikubariki tutoe mwingine.
Ah, tunashukuru.
Huyu anaenda tutoe mwingine. Sasa nani atakuwa anatuchukulia viatu?
Ah, mapema nawe mapema.
Nani atakuwa hapana.
Wacha kwanza tumuone, alafu sasa tutajua. Utaki twende tukatembee holiday?
Labda umefungia genius mwingine.
Ah, shatosha ulambo wako tutatosha sababu tuenjoy maisha. Hata wacha niende. Ah, leo nalishwa.
Sasa wewe Muthoni, ni mambo gani haya unaniletea? Yaani ni kisirani unataka kutuletea wakati mambo imekuwa mzuri, Mungu ametutuliza. Tangu mimi nioe mama yako akapata ujauzito wako, ukazaliwa ukawa mtoto mwema, chochote utakacho sisi tunakupa. Umekuwa mkubwa sasa na nimekusomesha. Unataka hii investment yote mimi nimefanya ikuwe ni bure? Ni nini hii unasema ati unataka kuniletea mvuvi hapa? Unataka kuniaibisha kwa nini, Muthoni? Unataka wewe ati uwe anaenda kutega samaki na wewe unakuja kuchemsha. Mimi na biashara zangu na watu wote wale ni matajiri wajue ati wewe nitakutambulisha kivipi? Unataka mimi nikipaa na madege zangu pale baharini naonyeshwa pale tulisikia ndio Muthoni wanatega samaki na mumewe. Hapana, haiwezekani. Na mimi hata sitaki, lakini mimi nataka nikuambie, isipokuwa uniletee hapa milionea tajiri mkubwa, wakati huo ndio mimi nitasema wewe ni mtoto wangu, lakini sio lingine. Hakuna kitu kingine kimepungua zaidi ya hiyo.
Lakini baba, si mambo yatakuja tu kubadilika. Ni muda tu kidogo, mambo yatakuja kuwa sawa.
Sasa nakwambia Muthoni, mvuvi ni mvuvi. Ukienda utege samaki pale, uende uchemshe pale, hakuna fikira zingine. Wewe nimekusomesha zaidi ya samaki. Wanaume wengi wanakuja kuniuliza, hata matajiri wananiambia, ni kwa nini huleti Muthoni atembee kwangu? Na wewe nikikwambia ukuje unasema ati hupendi wanaume. Kwani huyo ni mwanaume wa aina gani? Ni samaki? Sitaki kitu kingine, ni milionea hapa. Wewe Muthoni, nakwambia hivi, ujichunge na maisha yako. Sitaki upuzi. Mimi naenda biashara zangu, nikirudi hapa nikute umefanya decision.
Lakini baba,
Unaniambia baba nini? Muthoni, ukure ndikwenda ũrimũ. Nasumbuliwa na mali zangu, nasumbuliwa na watoto na kila kitu.
Jack, Jack, Jack. Ingawa wazazi wanasema hatuwezi kuwa pamoja kwa sababu hauna pesa, hauna maisha mazuri, lakini I'll fight for this love, Jack. Hata kama itanibidi nifanye kitu gani, nitafanya kwa sababu nakupenda. Na upendo nilionao hautoki kwa kinywa changu, bali unatoka kwa moyo wangu. Jack, nakuomba.
Abi, nilikwambia kama haitawezekana, lakini wewe Abi,
Usiseme hivyo Jack.
wewe ndio ulilazimisha. Sasa
Si eti nililazimisha, ni moyo wangu umependa na sina jinsi ingine ya kujizuia.
kama wazazi wamekataa Abi, tutafanya nini?
Twapendana Jack. We have to fight for this.
Kama wazazi wako wamekataa, acha tuachane tu.
Nakuomba. Hatuwezi achana Jack, tutaomba na Mwenyezi Mungu atasikia maombi yetu.
Lakini Abi, wazazi hawataki, hawana haja na ndoa yetu.
Hakuna kitu kinachomshinda Mwenyezi Mungu Jack. Nakuomba. Jack. Jack, mbona hivi? Jack. Jack, nakupenda. Sijapenda kama nilivyokupenda jamani. Jack, nipe nafasi. Jack.
Abi, haitawezekana kama wazazi wamekataa.
Itawezekana Jack.
Haiwezekani Abi, haiwezekani.
Itawezekana, kwa nini isiwezekane?
Tutafanyaje na wazazi wamekataa Abi?
Jack, usiseme hivyo bana. Itawezekana, mbona isiwezekane?
Bila baraka ya wazazi.
Sio bila baraka ya wazazi, watakuja kubali na watatubariki.
Watakubali lini Abi kama wameenda na wamekataa mambo yako?
Nitazidi kuwashawishi, nitazidi kuwashawishi.
Haiwezekani Abi.
Itawezekana Jack. Nakupenda. Nashindwa kujizuia.
Karibu karibu Jomba.
Asante Jomba, mimi nimeshafika.
Karibu sana.
Nashukuru. Na nimefurahi sana kukupata. Manake nilikuwa naja nikiwa na wasiwasi. Jomba nitamkuta kweli huyu?
Karibu karibu karibu.
Asante.
Ya, mwendeleaje lakini?
Hilo ndo lililonileta hilo. Huko nyumbani hatuko hali nzuri.
Kivipi mwanangu?
Kusema ile kweli. Huyu babangu amekuwa mtu wa ajabu ajabu sana. Yale mambo anayofanya, yani hastahili kabisa.
Kinamna gani Jomba?
Jomba, hata sijui ni kuanzie wapi manake mambo mengine hata ni aibu. Baba amebadilika, amekuwa yani hawajibiki katika majukumu yake kama mzazi. Ha?
La.
Ni yeye na kutembea na mtaani na visichana vidogo vidogo, mara amekuja amewaka kutukorofisha sote.
Kutembea na visichana vidogo vidogo namna gani?
Mjomba.
Jomba vipi bwana? Mbona waniambia mambo ya ajabu? Shemeji yangu amegeuka.
Shemegi wako wa sasa si yule wa kitambo. Amekuwa juzi nilikuwa yataka kukunja ngumi na mimi, yataka tupigane.
Mpigane?
Tupigane kwa sababu gani? Nilichoka nikaamua nimwambie ukweli, eh?
Hai?
Kwa sababu
Maajabu hayo sasa. Hebu nieleze kinagaubaga.
mimi nilimwambia ukweli. Nikamwambia baba, hapa unakosea, hapa haiwezi enda hivi. Yeye akataka
Yuatembea na visichana vidogo.
vidogo vidogo hivi vitoto vya shule hivi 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 ndo anashinda akitembea tembea navyo huko.
Mamako yuko hapo?
Mama yuko, atafanyaje?
La. Haya, halafu vikawaje? Anakufanyia nini wewe sasa?
Sasa mimi katika ile hali mimi nilichoka, kusema ile ukweli, nilichoka kumvumilia babangu.
Kwa ajili ya hilo.
Ilibidi nimwambie ukweli, nimeamua kumwambia ukweli. Sasa baada ya kuamua vile, mzee amerukwa, amepayukwa, anataka tupigane ngumi sasa.
Pigane naye.
Unaona? Nyumbani hapakaliki pale, mzee yule amewaka kama njiti, yani sielewi kabisa.
Anyway, Jomba, taratibu. Sasa wewe ukamuelezea babako anafanya makosa.
Nikamwambia baba, hapa unakosea.
Kwa nini ukachukua hilo jukumu?
Sasa mjomba, Ni kweli mjomba, mimi natambua ni mtoto, lakini kuna mambo mengine eh?
Si wewe ni mtoto?
Yaani unaweza ukavumilia mpaka ukachoka.
Allahu Akbar. Si alikusomesha lakini?
Majukumu lake mjomba, yani hatambui hata majukumu yake.
Nakuuliza, alikusomesha?
Hajashughulika na.
Na ni kwa nini uchukue hatua ya kusomea na babako, kukunjana ngumi na babako? Si wataka kutafuta laana? Eh? Jomba, huwa watu hawaishi namna hiyo.
Unajua mjomba, mimi nilitarajia wewe utakuwa upande wangu. Lakini sasa ukirudi ukisema kuwa mimi nilikosea.
Haina shida, niko upande wako, lakini unajua ni mpaka nikuelezee ule sheria kitamaduni vile tunavyofaa kuishi.
Ndio.
Sawa mwanangu? Babako ni Mungu wako hapa duniani. Na ukimwona makosa yake si vyema umupayukie ama umurukie, ukunjane ngumi na yeye. Hiyo atafuta laana mwanangu, sitakuficha. Ungelichukua hatua nyingine, labda ukatafuta wazee, mi nipo, ukatutuma kwa babako tukamrekebishe. Sawa?
Sawa jomba.
Ni sawa?
Kwa hilo
Na kuomba tafadhali mwanangu, hilo jambo ulichukulie maanani sana.
nimekusikia mjomba.
Sawa eh?
Sawa.
Kwa hivyo kama umekuja kunielezea hayo, ni uamue sahi kama utanituma kwamba niongee na babako. Hilo nimekuchagulia ni sawa?
Hilo ni sawa kabisa. Na hilo ndo lengo langu la kuja kukuona.
Haya, sawa. Okay, sawa. Sawa jomba. Umefanya vizuri kuchukua hiyo hatua na nitahusika.
Nitakushukuru sana.
Sawa eh?
Sawa.
Sawa jomba.
Sawa sawa.
Asante sana.
Tausi. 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 Wewe ni wangu. Hakuna mwingine yoyote atakaye kuchukua wewe isipokuwa ni mimi Job peke yake. Hakuna kabisa. Ni mimi hapa. Tausi, njoo. Odi. Odi.
Nani huyo?
Mimi.
Nani?
Mimi hapa. Jambo.
Oh dunia oh, ngelikuwa gari ningesimama nishuke. Dunia oh, minahisi kama ishanipiga mateke. Najipa moyo kila wakati, japo kuna vingi vigingi. Muda mwingine nadhurika nafsi, kwani ya walimwengu ni mengi. Kama kupata na kukosa yote ni majaliwa eh. Ah, hichi kidogo nilicho nacho ndicho nilichojaliwa eh. Ah.